نستعينه ونستغفره ونتوب إلى الله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, furaha leo kuja kukutana mahali patukufu ikiwa ndani ya mwezi mtukufu na masiku matukufu, na ndio mwanzo wangu kwanza kuswali hapa leo maghrib. Sijawahi kuswali, nasifiwa kwamba kuna msikiti hapa, lakini wanapita nasikia watu wakitoa mawaidha wakiswali, lakini kuja kuswali hapa ni leo, na ni sababu ya kwamba nimekuja kufanya jambo tukufu na mambo matukufu. Jambo tukufu ni kuswali na mambo matukufu yenye kufuatia haya ambayo kwamba tunayoyaeleza leo. Naam, ustadhi amenishiria kwamba tueleze masala ya silatu rahimi. Masala ya silatu rahimi katika jamii yetu leo ni mambo muhimu yaelezwe, kwa sababu ni wengi ambao leo tumekatana katana, bali imefika hadi wenyewe kuambiana hata kuzikana pia tusizikane. Na ukipata itakuwa ni watu ambao kwamba wa karibu, ni watu ambao kwamba si wa mbali, ni wana family, kwa sababu katika masala ya silatu rahimi kuna silatu rahimi alwajiba na kuna mustahab. Sasa ile ya alwajib utapata wengi wetu tumefika kiwango ambacho kwamba tusizikane wala salamu hakuna. Kabla hatujafika vile vitu vyenye kutupelekea tukawa hadhi kama hini au kiwango hiki, na njia ambazo kwamba tunazofaa kuzifuata ili haya mambo ambayo kwamba tulionayo kwa sasa ili tuweze kuepukana nayo. Kwanza tueleze maana ya silatu rahimi ni nini, alafu ndio tuanze darasa yetu. Afwan. Arrahimi maana yake arrahumu, kuna arrahimi na arrahumu, kuna vilma ambavyo kwamba viwili tofauti, arrahumu na arrahim. Arrahumu ni ule mfuko wa mtoto ambao uko ndani ya tumbo, ule wenye kubeba mtoto, uzao, maana arrahumu. Na ndiyo maana wanazuoni wakaeleza kwamba hii arrahumu imechukuliwa kwa wi'a'ul batni, wi'a'u albatni, ima ile tumbo lenye kubeba chakula au tumbo lenye kubeba mtoto. Kisha wakaja kaeleza ya kwamba arrahimi ni ule ukaraba ambao kwamba unaopatikaniwa watu wanahitajika wawe ni wenye kuunga. Na Mwenyezi Mungu ni kilugha, na Mwenyezi Mungu ameyataja masala haya katika Al-Qur'anul Karim, huwa alladhi yatawaffakum huwa alladhi yusawwirukum fil arham, na huwa alladhi yusawwirukum fil arham, kuonyesha ule arrahumu ya kwamba ni wi'aul batni ama ni ule ufuko wa yule mtoto ambao unaobebwa na mama. Na Mwenyezi Mungu akaja kuthibitisha yeye ndiye ambaye kwamba anawatia sura mkiwa kwenye uzao, walladhi yusawwirukum fil arham. Kisha ikachukuliwa ya arrahimi ni uzao ambao kwamba unaozaana na wakawa ni wenye kuamiliana, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. Kwa hivyo wanazuoni wamekuja kutueleza tofauti arrahumu na arrahimi. Shafahamiana?
Arrahimi ni ule uzao ambao kwamba baada ya kuzaana tumekaa pamoja tukaamiliana na baina yetu sisi. Arrahimu ni ule uzao wa ndani kama wanavyoeleza wanazuoni wa lugha. Sasa baada ya kwamba tumeelewa hili neno kilugha kwamba ni ufuko wa mwana, kiistilahi ni family ambazo kwamba zenye kuzalikana kisha wakawa ni wenye kukaa pamoja, ikawa ni arrahimi, kama aya ambazo tumezotanguliza, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. Sasa tuje katika hizi sampuli za uzao ni ngapi, ili tuelewe maana pale ambapo kwamba pahitajika ni ulazima tuwe ni wenye kuunga, na pale ambapo kwamba hapahitajiki lakini ni vyema tupaunge. Kuna uzao ambao kwamba ni almuhramu, na kuna uzao ambao kwamba ni ghairul muharram, uzao ambao kwamba ni haramu kuukata, mwingine si haramu kuukata. Wanazuoni wakaja kutueleza almuhramu, arrahimu, almuhramu kullu shakhsain bainahuma rabitatun, ni kila watu wawili ambao kwamba wana rabita, mafungamano baina yao, imma mwanamume au mwanamke, ambao si halali baina yao kuoana, na hawa ndio ambao ni arrahim, ambao unahitajika wewe uwe ni wenye kuwaunga, hakuna kuwakata. Bimaana kuanzia babu, nyanya, ammi na amma na khali na khala, hawa ni wajibu kuwaunga. Baba na mama kwa mtoto ni wajibu kuwaunga, na unapowakata tayari wapata dhambi. Hii ni wajibu. Kisha ambao kuna wale ambao kwamba ni ghairul muharram, kabanati la amami wa banati ammati, wale mabinti wa mama wa ammi na mabinti wa mashangazi na mabinti wa wajomba na mabinti wa mama mdogo, wale hawa hawajaingia katika al-silatul wajiba, bali imeingia katika silatul mustahab. Silatul wajiba ni wale ambao kwamba nyanya, babu, mama, baba, ammi na amma na khali na khala, hawa ni wajibu wanadamu kuwaunga kwa maneno ya wanazuoni. Kwa kuwa ni wajibu kuwaunga, ndio utapata huko mbele tutakuja kueleza kwamba wanazuoni wamepelekea mpaka kule kuoana, kumkusanya mama msichana na amma ni haramu, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza, ni kwamba unapomkusanya illa ambayo inayopatikaniwa, kwa sababu kuna hadithi yaeleza hairuhusiwi kwa mtu kumkusanya mtoto na ammati yake au kumkusanya mtoto na khalati yake au kusanya madada wawili. Shafahamiana? Na illa ambayo kwamba iliyokuja kuelezwa kama Imamu Hanafi na Imamu Malik na kauli ya Hanbali ni kwamba illa hupatikana ile chuki baina yao. Si wajua tena watu wanapoana wakewenza, zile chuki zinazopatikaniwa hupelekea pakawa family ni yenye kutetana na family ni yenye kuchukiana kwa ile rabito ya azawaj baina yao, unapokumsanya binti na ammati yake na shangazi lake, ambapo zamani tumeelezwa ya kwamba ni wajibu muwe na maunganiko baina yenu katika wale ambao kwamba tumewataja kama mnawakumbuka sasa hivi. Sasa unapooa baina baba, dada na amma shangazi, au dada na halati, ni kwamba pale patapatikaniwa matendo ya wivu baina. Tunajua wanandoa ni wivu, ndoa mbili, hata wenyewe kuna mmoja alisema usiwaone mchana kula na wakicheka na kula, usiwaone pamoja kula na mikono kuna kuoshana, utadhani ni wafadhila kwa kuwa wao wapendana, lakini usiku unapoanza kuingia kila mmoja anamchana mwenzake, waweza kuonyesha mbele za watu. Shafahamiana?
Kwamba twapendana, lakini wewe ukiwa na yule mdogo tayari kule kitanda yuamtamba yule ambaye kwamba sio siku yake. Chafahamiana? Japo kuwa katika macho na mazingira ya watu huonyesha ya kwamba hawa ni watu wako pamoja wapendana, lakini kiundani wajuana wenyewe. Sasa sharia ya Kiislamu imekuja kule kumkataza binti kumuoa, kumchanganya na amati yake. Ni lazima mmoja umwache, kama Qur'ani yasema wa antajma'u baina al-khutaini illa ma kasalaf. Huwezi kusanya katika sharia ya Muhammadia ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwachanganya madada wawili utaleta balaa, watakuwa ni watu wenye kukatana kizazi. Zamani ilikuwako ni jambo la kawaida, utamuona hata na Nabii Allah Yaqub alimuoa Mama Rahilu na Alia ambao walikuwa ni madada hawa, ni madada kwa sababu sharia ya zamani ilikuwa yaruhusu, lakini sharia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja ikiondosha masala haya kwa kuwa lengo la kuondosha isipatikaniwe qati'atur rahimi, kusipatikaniwe watu kukata nini uzao, kwa sababu moja la kukata uzao ni hili la kwamba watu kusanya mahali pamoja. Kwa hivyo kuna lile ambalo kwamba ni silatun wajiba na silatun mustahabba. Silatun mustahabba ni abnau ya banatul amami wa banatul khalat. Amat banatul amami katika sharia waweza kuwaoa, ukamwoa msichana wa ami yako, si ndio sharia kuhusu mimi kumuoa msichana wa ami yangu ambaye kwamba ni ndugu yake nani? Baba yangu, waweza muoa. Na wengine kuambia waweza pale pale ukamchukua na msichana wa shangazi yako pia mkawafanya pamoja. Sharia eleze, na haya yapo katika ulimwengu wetu yaonekaniwa, kwa sababu ile sila yao ni mustahabba, si wajibu. Sila ya mustahabba waweza ukawachanganya wawili katika wale ambao kwamba ni familia yako. Sila ya wajib imekataza kuwachanganya mahali pamoja, labda baeleweka kimasala ya fiqhia, kimasala hatujabobea na ustadh na ametuwekeza kwa juu. Almuhimu ni kwamba haya ni masala ambayo kwamba kuna wale silatur rahimi ambao ni wajiba na kuna wale silatur rahimi ambao ni mustahabba, na maswala haya yamekuja kuelezwa na Al-Qur'anul Karim. Maana ya silatur rahimi, wanazuoni ikiwa mmoja ni Imamu Nawawi asema hiya al-ihsanu ila al-aqaribi, hiya al-ihsanu ila al-aqaribi, ni wa kuwafanyia wema watu ambao walioko karibu. Shafahamiana, ala hasabi hali alwasili, kwa namna ya yule mwenye kuunga, hali ya yule mwenye kuunga, wal mausuli, na yule mwenye kuungwa, wafanyie wema walio karibu. Fataratan takunu bilmali, wakati mwingine yule silatu rahimi huwa ni kwa kutumia pesa yako unapompa yule aliye karibu yako, ni maana waunga nini silatu rahimi. Wataratan bil khidmati, wakati mwingine silatu rahimi hupatikaniwa kwa kusimama kumfanyia khidma, yani kumhudumia kwa utumi, kwa kutumikia. Wataratan biziyarati, wakati mwingine kwa kwenda kumzuru. Wasalami, na kumpatia salamu, wa ghairu dhalika. Imamu al-Manawi akaja akaeleza kwa ufupi masala haya, ufupi ambao alioeleza akaeleza akasema, silatu rahimi musharakatul qaraba fil khairat, ni wale akraba mkashirikiana katika mambo ya kheri, hakuna kutengana. Jambo limekuja la ndugu, haya sote pamoja tukafanya. Jambo ambalo kwamba limemthubutu limempata ndugu, tukasimama tukamsaidia. Ikiwa kwa khari, kwa nini? Kwa huzuni na furaha tukasaidiana. Ambapo kwamba leo kidogo hapa kuna matatizo, sisi tusaidiana mwisho wa akhirul mataf. Tuweza kusaidiana katika masala ya harusi mfano kwa furaha pia, lakini si sote. Lakini masala ya mazito, wengi wetu ambao kwamba twakimbiana, mtu akiwa mgonjwa hatuko tayari, lakini mahali pa kusaidiana utatoa pesa wakati amekufa, unataka kununua sufuria ya wali ulete. Ndio hali ambayo kwamba tulionayo kwa wakati huu wa sasa.
Yahitajika katika jamii ya Kiislamu ambayo ya kifamili katika mambo yote ya huzuni na furaha, wote wawe ni pamoja. Hili jambo limetushinda sisi ambalo lilikuwa la Kiislamu, wamechukua watu ambao kwamba hata huo Uislamu hautambui, hata huo Uislamu hautambui. Leo angalia, faala sabil mithal, angalia hawa mababadala badala wana mfuko wa jamii, badala wana skuli za kifamili, badala wana hospitali za nini za family. Akienda mtu fanyaje? Hutibiwa bila ya mtoko wa pesa, husomeshwa bila ya nini? Kwa sababu ni mambo ambayo kwamba wakakaa wakafahamu ya kwamba karaba lazima iungwe, tusaidiane kwa khairat, kwa kila jambo. Ndio leo utapata hospitali za badala, skuli za badala, yani kila kitu, gari la badala, yani kila mahali ni watu ambao kwamba wamekaa familia moja, ni watu ambao kwamba wajua Uislamu, na sote ilikuwa tuigize, kwa sababu ni mafunzo tuliyopewa na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tuko ni watu ambao kwamba bu'da al-mashriqain, na haya mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni watu ambao kwamba kila mmoja nafsi nafsi. Zamani 90 huko tulipokuwa ni wadogo, twainukia tukiyaona watu walivyokuwa wakisaidiana, lakini sasa hii ndugu hamsaidii ndugu yake. Zamani ulikuwa hata ndugu hana kazi, lakini mtoto wake akivaa, mtoto wake akila, nyumba akilipa, hospitali akienda na hana kazi, akisomeshwa, kwa sababu ule uhuruma ambao kwamba iliyokuwako na silatur rahmi iliyokuwako. Lakini sasa hii tu wangapi ambao kwamba tumewahi kuwaona wako mapoti, wengine ndugu zao hawapo na wapatikaniwa na ugonjwa wa sukari, akawa yuwachangiwa na ndugu yake yuko poti, wafanya kazi poti, hakuna hamsaidi chochote. Almuhimu ni kwamba silatu rahimi kama alivyosema Almanawi radhiyallahu anhu, silatu rahimi musharakatul qarabati fil khairat, ni akraba kushirikiana katika mambo.